Ovyo ovyo mahali popote unapopaona. Madhara ya kutoa sadaka zako ovyo kwa kila mahali upaonapo. Utajua vile utaandika, utajipanga mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna sadaka zinatolewaga ovyo ovyo tu. Ukisikia tu mhubiri fulani anahubiri unatoa. Kila madhabahu fulani unatoa. Ukienda kwenu ukikuta watu wamekula vitu unakula tu. Vitu ambavyo hujui vimetoka wapi. Wacha leo nizungumze na wewe. Leo hata kama tuko kwa uchache, lakini Mungu alitaka wewe ufike usikie. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona Mungu ameamua wengine wabaki nyumbani na wewe ufike, kuna watu walichoose wasikie. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kabla tujakwenda hapo, tujiulize sadaka ni nini ama sadaka ina maana gani? Sadaka ni kiwakilishi ambacho kinakuungamanisha katika ulimwengu wa kiroho, aidha iwe kwa shetani ama kwa Mungu. Sema amina.
Amen.
Yaani sadaka ni kiwakilishi, inakuwakilisha katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mwanadamu ili afanikiwe, mwanadamu ili aishi akiwa anashinda, lazima kwanza ianzie katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana wale wasiokuwa na Mungu wakitaka wasucceed wanaenda kwa shetani, kwa sababu shetani humuona, lakini ulimwengu wa kiroho ambao wanataka kujiungamanisha nao ili kuwakilisha katika mambo yale unayotaka yafanikiwe kwenye maisha yako. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu kabla binadamu yoyote hajaomba, kabla binadamu yoyote hajatengenezwa madhabahu akaabudu na akamwita Mungu, kitu cha kwanza kilichotangulia ni sadaka.
Amen.
Biblia inasema kwamba Kaini na Habili ndio watu wa kwanza kabisa kutoa sadaka. Kulikuwa kuna madhabahu, kulikuwa kuna nabii, kulikuwa kuna mwinjilisti, kulikuwa kuna mchungaji, na hakuna mtu aliyewaambia wakatoa sadaka, wala hakuna ndoto waliota, lakini ilikuwa ni kitu ambacho kimeumbiwa ndani ya mioyo yao. Sema amina.
Amen.
Na sadaka zile walitoa hazikuwa zinakuliwa na mchungaji, zilikuwa zinateketezwa kabisa, zinateketea. Mungu tu anazipokea akiwa mbinguni. Sema amina.
Amen.
Sadaka ni kitu ambacho kinakugharimu, ni kitu ambacho kinakuonyesha moyo wako mahali ambapo unaweka, mahali ambapo unategemea, mahali ambapo unapaamini. Sema amina.
Amen.
Ndio maana unakuta katika watu wawili Kaini na Habili walipotoa sadaka, kulingana na kitabu cha Mwanzo chapter 4 from verse 2, Biblia inasema kwamba sadaka ya mtu mmoja ilikubalika na ya mwingine haikukubalika kulingana na namna walivyozitoa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja alionyesha imani na upendo alionao kwa Mungu, maana alitoa kitu cha muhimu kuliko kile alichobaki nacho, kikaonyesha namna ambavyo alimwamini Mungu kwamba hata kama nitatoa vitu ambavyo inaweza vikawa vina maumivu moyoni mwangu, lakini vina faida. Sema amina.
Amen.
Na Mungu akasikia sadaka yake akaikubali, lakini yule mmoja Kaini hakuikubali. Kwa hivyo tunaona Kaini moja kwa moja aliwakilishwa katika ulimwengu wa roho. Mungu akaanza kumulika kazi zake. Sema amina.
Amen.
Sababu hakuna malaika aliyetokea wala nabii wala kuhani akamwambia Kaini kwamba sadaka ya ndugu yako imekubalika, lakini vitendo vilionyesha namna jamaa alivyofanikiwa na vile kwake kulivyokuwa kukiharibika, akagundua kumbe ndugu yangu sadaka yake ilikubalika. Sema amina.
Amen.
Sasa tunaambiwa Habili alitoa sadaka. Unajua mtu wa kwanza kwenda kutoa sadaka alikuwa ni Kaini, wa pili akafuata Habili. Lakini Habili alipotoa ya kwake alitoa zile ng'ombe nzito nzito. Yaani alikuwa ni kama vile namuona alikuwa anafungua zizi, zikipita akiona ile minono anaiambia kaa hapo, ile feki pita huko, ile kiwete kwenda huko, ile iko sawa kaa hapo. Alafu zile vyote vyote akabaki nazo, zile nzuri akaenda akazitoa kwa Mungu. Alionyesha imani aliyokuwa nayo na Mungu wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukitoa sadaka ya kawaida haionyeshi imani ndani yako, inaonyesha namna ambavyo wewe mwenyewe haumwamini Mungu. Kwa sababu sadaka yote unaitoa ni sacrifice, ni kitu ambacho kinakugharimu, ni kitu ambacho kinagharimu mawazo na moyo wako. Sema amina. Na kinaonyesha namna unavyomwamini Mungu. That's why ukisoma kwenye kitabu cha Luka chapter 21 utaona wakati ambapo Yesu alipokuwa katika madhabahu akaona kuna watu waliokuwa wakitoa sadaka zao, alafu ghafla akaona mama mmoja ambaye hana mume, hana mtu anayemtegemea, akawa na senti 2, akatoa zote, akabaki empty. Yesu akauliza watu, Kati ya ule mwanamke na wale ambao walikuwa wanatoa vibunda vya fedha, nani aliyebarikiwa? Hawakumjibu Yesu, lakini Yesu akatoa jibu, akasema ni yule aliyebarikiwa, kwa sababu yule alitoa vyote alivyokuwa navyo, akaonyesha imani aliyokuwa nayo kwamba hata nikitoa zote sitalala njaa. Sema amina. Lakini hao wengine walikuwa wanatoa mabaki ya fedha zao, kumaanisha kwamba wao hawatingishiki mahali popote, hawana kitu ambacho kinawagharimu. Kwa hivyo hawakutoa kwa imani, hawakutoa kwa kujisacrifice, ilikuwa ni mabaki ya fedha zao. Ndio maana unaweza kushangaa Mkristo kwenye vitu vya harusi anatoa pesa nyingi, kwenye mazishi anatoa pesa nyingi, kwenye michango ya kawaida ya watu wa duniani anaweza kutoa fedha nyingi, lakini ikifika kwa Mungu anamdharau Mungu wake. Sema amina. Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho kinakuwakilisha. Sasa inategemea unatoa sadaka kwa nani, kwa sababu katika maisha tunayoishi, hata kama ndugu babu zetu ama baba zetu hawakumjua Mungu, kuna kitu ambacho walikuwa wanakiabudu, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa ibada. Sema amina. Yaani ukimzaa mtu mahali, hata sasa hivi uende uzae watoto kama watano na uache msituni na uache wakaanzie kijiji chao huko, na hakuna mtu mwingine atakayekuwa na, lazima kuna mahali watafika, wataanza kufanya ibada wakitafuta ni kitu gani ambacho kimewaweka. Sema amina. Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa nini? Ibada. Mwambie mwenzako umeumbiwa ibada. Unajua kuna watu wanasemaga kuna watu wasiokuwa na dini huku duniani, na kuambia hata kama hawana dini kuna ibada wanafanya, kwa sababu walizaliwa kwenye makabila ambao wana mila na desturi zao. Ukiingia kwa makabila wanaabudu mizimu ya kwao kwa namna tofauti na wanazitolea sadaka. Sadaka ni kitu ambacho kinakuwakilisha. Sasa nategemea wewe unawakilishwa wapi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna madhara ya kutoa sadaka kila mahali upaonapo. Unaweza ukajiunganisha kwa miungu ambayo usioijua na ikalete madhara kwenye maisha yako. Kuna watu walishatoa sadaka kwa madhabahu fulani na wakafilisika. Kuna watu walishatoa sadaka mahali fulani wakaanza kumiscarriage. Kuna watu walishatoa sadaka madhabahu fulani ndoa zikavunjika. Kuna watu walishatoa sadaka mahali fulani magonjwa yakawavamia, kwa sababu hawakufanya research, hawakuruhusu Roho Mtakatifu awaongoze, lakini walisikia msisimko tu walipoona miujiza inafanyika mahali fulani, wakasema na mimi natoa sadaka zangu. Kwa sababu ukienda kwenye ma TV utasikia akisema toa sadaka yako jiungamanishe na hii madhabahu. Sasa Mkristo usiyekuwa na akili, wewe unatoa tu, unaingia kwenye simu na tuma, haujafanya research ukajua ni madhabahu gani unaitolea sadaka. Sema amina. Halo, mpigie Yesu makofi mazuri. Sisi tulipozaliwa tulikuta wazazi wetu walitoa sadaka. Nakumbuka kwenye kabila langu tunapozaliwa tu hivi, kitu cha kwanza tunachanjwa. Tukishachanjwa kuna mbuzi huwa zinachinjwa za kututolea sadaka kwa mizimu ya mababu zetu. Na kila familia kwenye ukoo wetu ina madhabahu ya kuchinja. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo ile mizimu inachinjwa. Kwa hivyo unakuta mtu ambaye amezaliwa katika ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu unaomwakilisha. Na unajua shetani siku zote huwa hawezi akakusaidia. Sikiza nikupe siri moja. Wale ambao wanatoa sadaka wanafikiria ni mababu zao wanatoa. Hakuna babu yako uliwahi kumtolea sadaka, wala hajui chochote. Ila kuna mapepo huwa inakaa standby ambayo inajiwakilisha, inajigeuza, inajifanya ni babu yako, inajifanya ni nyanya yako. Mwesikia mtu aliyekufa na kutokea wakati wa usiku, ama mtu ametokea na babu yake na akienda kwa mganga, kwa sababu ule ulimwengu ni mmoja tu, kwa sababu mganga na hiyo connection ambayo imekutokea kwenye ndoto ni kitu kimoja. Anakuambia unatakiwa ukachinje mbuzi ya black ama ukachinje kondoo na mbuzi, kwa sababu babu yako anataka ng'ombe. Kwa hiyo na desturi ya kuchinja na wewe hujachinja. Usiseme amen. Kwa sababu shetani siku zote ni wa kukupatia manyanyaso. Anajifanya kwamba ukichinja hizo vitu unaonekana kama kuna tatizo ulikuwa nalo limekuachia kwa muda fulani, lakini halijakuacha. Sababu shetani siku zote ni muongo. Shetani huwa hajengi, huwa anaua. Sema amina. Kwa hivyo unaweza ukashangaa kuna mtoto mgonjwa, ukaenda kwa mganga wa kienyeji akakwambia kachinje ng'ombe na mbuzi fulani ama ufanye kitu fulani. Ghafla ukaona yule mtoto amekuwa mzima, lakini hujapona. Maana shetani anataka kukuaminisha bado yupo. Mfano, upate mfano mzuri vile shetani huwa anafanya kazi. Kwa mfano, katika kabila langu, sijui kabila lako, nitakapokuwa nikiongea utafanya research kwenu. Kabila langu, babu yangu anaweza akawa wakati alikuwa anakufa kuna maneno fulani alitamka na akasema, nikifa mtanifanyia kitu fulani A, B, C na D. Kuna watu wao wanapanga mpaka vile watazikwa.
Kwa hivyo usipowazika vile ambavyo walitaka, yale mapepo huwa yalisikia ile sauti ya babu yako ama sauti ya baba yako ama mama yako, yanajigeuza, yanavaa ile sura ya babu yako, yanakuja kutimiza kile kitu ambacho babu yako alisema. Sasa wewe unadhani babu yako, kumbe babu yako hana habari. Sijui kama umenielewa. Ndio maana unakuta katika kila kabila kuna mapepo yanayowaongoza watu wasiokuwa na Mungu. Katika kila koo kuna mapepo yanayomiliki hiyo familia, yanaitwa ni mapepo ya kifamilia yanayotawala familia. Hujawahi kusikia unatoa mtu pepo linasema mimi nimekaa kwa hii familia 400 years. Najiuliza miaka 400 imetoka wapi? Yaani haya mapepo yamekaa kwenye familia kizazi hadi kizazi, mpaka yanakuuliza wewe pastor, who are you by the way? Unataka kuja kututoa. Sisi hii familia ni yetu. Na sisi ndio tunaicontrol. Na huwezi kuja kututoa. Na kama ni pastor muoga unaanza kutishika. Maana yanakutisha na kuambia ukicheza na sisi tunakumaliza. Na kama unatembea kwenye dhambi, haijali kiwango chako cha upasta, yatakuvamia tu. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Ukiona pastor mwingine akaenda kutoa pepo mahali na akawa kichaa kabisa. Mwingine akaenda akatoa pepo mahali, yakamwingia akamvunja hiyo miguu, yakamgeuzia miguu huko nyuma, akakaa kiwete. Kwa hivyo usipende kutembea tena kwa jina la Yesu toka, jina la Yesu toka. Make sure unajua 100% uko na Yesu. Kusema niko na Yesu si kusema kwa mdomo, lazima ianzie ndani ya moyo wako. Siseme amen. Kwa sababu Wakristo wengi ni midomo inasema wameokoka, lakini kwenye giza wanayofanya usiambiwe. Na shetani hutajificha. Mwambie jirani yako, shetani anakufahamu vizuri. Sema amina. Wewe ogopa mtu ambaye alikuwa amebeba hati ya mashtaka ile ambayo Yesu alienda akaifuta, ukimwamini anaifuta. Lakini bado wale ambao hawajaamini Yesu, hiyo hati haijafutwa. Kwa sababu mtu yote ambaye amezaliwa hajawahi kumpokea Yesu yuko chini ya laana, yuko chini ya hukumu. Sema amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hivyo ndivyo shetani huwa anafanya kazi. Unakuta shetani anamiliki ukoo wenu. Nakumbuka kule kwetu, kwa mfano ukiiba, unajua sisi kwa tumezoea kuiba miwa sana, saa zingine tunaiba mahindi kwa jirani. Sasa jirani anaweza akaona umemnyanyasa, akasema, akakosa kujua nani alimuibia, akasema siku ile nitakufa, ule mtu alikuwa ananiibia miwa kwa shamba yangu, nitakata hiyo pua. Na kifa ghafla tu utaona mtu pua imeanza kuugua, mnajuaga ni huyu ndio aliiba kwa ule shamba ule mama. Unakuta mtu anatembea amevaa kashuka anatembea nako hivi. Wangapi walishaona kwao kuna watu namna hiyo? Mimi nilizaliwa town. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nikifa watoto wa fulani hawatakaa wafanikiwe, maana baba yao alimnyanyasa sana. Wangapi walishasikia kitu kama hicho? Na wakati amekufa ile pepo zinavaa ile sura. Kwa hivyo pia kuna watu walishakufa zamani, sema nikifa lazima nichinjiwe mbuzi. Na ikawa sasa ndio mila na desturi. Unakuta mtoto akizaliwa lazima achanjwe, lazima achinjiwe mbuzi. Na yale maroho huwa yanamlindi miaka yake yote. Na yeye pia lazima afanyie watoto wake hivyo. Na ukiangalia watu wao waishi muda mrefu. Huwa katika familia wakifika miaka fulani, unakuta umefanikiwa, una pesa sana ukiwa kijana, unaweza ukanunua mpaka gari. Lakini ukianza kufika 35, 35, 36, 37, umaskini unaanza kukujia. Una plot unaanza kuuza, una magari unaanza kuuza, unabaki maskini. Unakuta kimzee kinatembea kinauza njugu, kumbe kilikuwa na magari huko nyuma. Maana hiyo miaka ikifika lazima ufilisike. Shetani hawezi kuruhusu ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ni sadaka zilitolewa kwa ajili yako, mapepo yakukalie. Hasa katika ulimwengu tunaoishi, unapompa Yesu maisha yako, haleluya. Sema amina. Ili zile connections zikatwe zote, lazima uamini Yesu 100%. Uruhusu akae ndani yako 100% pasipo wokovu wa 50-50. Sababu wokovu wa 50-50 hautakusaidia. Biblia inasema kwamba ukitaka kuwa baridi, hamua uwe baridi kabisa. Ama ukitaka kuwa moto, uwe moto kabisa. Maana usipokuwa baridi na uko moto, atakutapika. Maana yake hata kuwa kiongozi wako, hata kuwa mlinzi wako, hata kusaidia Mungu kwa chochote. Kwa hivyo Mungu akishakuondokea, mapepo ya aina yoyote yana uwezo wa kukudhuru uchumi wako, afya yako, ndoa yako, uzao wako. Shetani ana uwezo juu yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa?
Amen.
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 anzia mstari wa 5. Mpendwa, nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia.
Ukiwa umeokoka pia unaweza ukafanya mistake nyingi. Kuna madhabahu unaziona huku duniani siku hizi zina sarakasi nyingi. Hizo madhabahu zimetolewa sadaka kwa mizimu, japo wanajiita kwa jina la nani? La Yesu. Sema amina. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Matthew 24:24, siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, watafanya ishara na miujiza mikubwa. Sio kila muujiza unaoona unatoka kwa Mungu. Kuna zingine zimetolewa sacrifice. Ndio maana lazima ujue, uruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Usiokoke na ukae kanisani na huna Roho Mtakatifu, kwa sababu utakuwa kama kadebe fulani kasichokuwa na Mungu. Maana Biblia inasema kwamba wasiokuwa na Roho Mtakatifu hao sio wa Mungu. Walio na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa nani? Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndio hutia muhuri ndani yako kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Sema amina. Kwa hivyo wokovu without the Holy Spirit, wewe sio wa Mungu. Soma.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Kumbukumbu la Torati chapter 12.
Anaposema kujazwa na Roho, siongei kuhusu karama, siongei kuhusu kufanya miujiza, siongei kuhusu kunena kwa lugha, hizo ni gift, lakini kuna Roho Mtakatifu. Nilisemaga siku moja hapa nikakwambia Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ana uwezo wa kukupa gift. Mkikosana anaondoka, anaacha nini? Yaani unaweza tembea ukifanya miujiza lakini Yesu hayupo ndani yako, alishaondoka. Kitabu cha Mathayo chapter 7 from verse 21 inasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu, bali ni wale wafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Pale mbele anasema watakuja wakisema tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, lakini sitawaambia ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Kwa hivyo ulikuwa unafanya miujiza kwa karama uliyopewa bure, lakini Yesu alikuwa ameshakuacha kwa sababu ya matendo yako mabaya. Sema amina. Na hapo ndipo panazaliwa manabii wengi wa uongo, sababu mtu akishakuwa mbaya anakuwa mbaya tu. Soma pastor.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Kumbukumbu la Torati chapter 12 verse 5.
Inasemaje?
Lakini mahali atakapochagua Bwana
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote,
Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nao uende huko, Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Elekezeni nyuso zenu hapo, na uende huko. Pelekeni sadaka zenu huko za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu Acha tu hapo basi. Yaani anasema point yangu ni ushike kwamba anasema mahali atakapokalisha jina lake. Sizungumzii zile sadaka ametaja, lakini nakumaanishia sadaka za namna zote. Hebu sema sadaka za namna zote. Sema kwa sauti.
Sadaka za namna zote.
Sema amina.
Amen.
Pelekeni pale ambapo amelikalisha jina lake. Mstari wa 11 pastor, tuendelee. Ruka tu na mstari wa 11 tusikie mpaka 12 hapo, sijui mpaka 13.
Nitasoma verse 11. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana
Mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake,
Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru,
hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru.
sadaka zenu za kuteketezwa.
Unajua shida ya Wakristo tulionao wanatoa tu sadaka. Kwa kisha mtu amekuwa na upako unakimbiza. Hata mimi nishaingia kwa ujinga na nikanaswa. Lakini nikamwambia Mungu asante, umenikumbusha, nimejitambua sana za kujikomboa. Sema amina. Hata sio wachungaji tunaona pastor ametoka na upako mkubwa sana, tunaanza kutaka, yaani wewe badala ya kukaa na yule aliyekuita, maana aliyekuita ndio anajua zile stages unatakiwa upite upokee upako. Tunakimbilia kule, tunatoa sadaka, tuwekelewe mikono. Yaani sasa hivi pale nilikuwa naambia Pastor Peter, saa ingine najutaga sana, nafanya kitu lakini Mungu ameruhusu nifanye ndio nijifunze. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Pale umetoa sadaka unataka mtu akuwekelee mikono ndio upate upenyo. Wacha niwaambie kitu. Upako ukitaka kupata upako hautoki kwa sababu ya kwenda kutoa sadaka kwa madhabahu fulani. Upako, ukitaka kupata upako, nyenyekea chini aliye mtumishi wako, na ndio kanuni ya Biblia. Hata kama huyo mtumishi hana upako ule unatamani, kwa kule kunyenyekea kwako Mungu anakuinua viwango vya juu. Sema amina. Tumesoma mifano ya kina Joshua na kina Musa, mifano ya kina Elia na kina Elisha. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinyenyekea chini ya watumishi wake wale ambao walikuwa wanatumikia. Kutoka hapo walipokea upako. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri.
Wengine waliitwa direct na Mungu. Mungu aliwatouch, akawaita, na namna walivyomtii Mungu, wakafunga na kuomba, wakitii neno la Mungu, wakatembea neno la Mungu, Mungu aliwatia mafuta. So sema amen. Amen. Soma pastor.
Sadaka zenu za kuteketezwa, na dhabihu zenu, na zaka zenu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Sadaka zenu za kuteketezwa, na dhabihu zenu, na zaka zenu, na sadaka kuinuliwa mikono yenu, na nadhiri zenu zote
Verse 12.
Verse 12 inasema,
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na watoto wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake na Mlawi aliye malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Endelea pastor.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa
katika kila mahali upaonapo,
katika kila mahali upaonapo,
bali katika mahali atakapopachagua Bwana,
bali katika mahali atakapopachagua Bwana, katika kabila zako
katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa.
ndipo utakapotoa sadaka. Anasema jihadhari usije ukatoa sadaka zako kila mahali upaonapo, lakini utatoa sadaka mahali ambapo amekalisha jina lako, jina lake. Sema amina. Anaambia kwa sababu alijua wanaweza wakatoa sadaka everywhere. Wanaweza na mtu yote amechomoka hapo akasema hapa ni mahali pa kutoa sadaka. Wanaweza na madhabahu yote wakafikiri mahali pa kutoa sadaka. I tell you the truth. Kuna watu ambao walitoa sadaka wakasema wanajiconnect na madhabahu fulani, na kwa sababu ile madhabahu si ya Mungu, imetajwa jina la Yesu, lakini kwa asili ni nguvu za giza zinazofanya kazi. Na tayari wakati ulitoa sadaka uliwakilishwa katika ule ulimwengu wa yale madhabahu ambayo yako pale. Hauwezi kukwepa yale mapepo, yatakufuata popote uendapo, kwa sababu umekubaliana nayo. Sema amina. Simeshasikia kusema tuma sadaka kujiunganisha hii madhabahu, huu upako hiyo madhabahu. Hii ni higher altar. Ukitaka kubarikiwa lazima uweke kwa sadaka yako kwa madhabahu yenye nguvu. Madhabahu yenye nguvu sio ya mtu. Madhabahu yenye nguvu ni wewe mwenyewe yako ndani yako, namna unavyomtumikia Mungu. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Si unasikia kwa kijiproud akisema hii ndio madhabahu ambayo iko ni higher altar, madhabahu yenye nguvu kuliko mengine yote. No. Madhabahu ya kweli ni Yesu, na Yesu akiwa ndani yako ndio madhabahu tosha, na yeye ndiye atakayekuelekeza uweke sadaka yako wapi. Na ndio maana uko hapa. Kila mchungaji unayemwona kuna watu Mungu amewaita kwa ajili yake. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kuna watu Mungu ameweka ambao yeye ndiye atakayebeba yeye ndiye amewekwa maono kwa ajili ya hao watu. Yeye ndiye atakayewaelekeza. Haijalishi ni mchungaji wa aina gani, lakini ukweli ni kwamba si wote wanaolita jina la Bwana wanaotembea katika mapenzi ya Mungu. Wengine ni madhabahu za kishetani. Usiseme amen. Mimi naona mpaka wengine kwambia tuma hata kama una pesa, okopa kwa jirani, tuma uje maisha hii madhabahu, usichelewe. Ukichelewa chelewa mwana si wako. Na kimtu kijinga kinaingia kwenye pesa, kinaanza kutuma. Wengine wanakuambia sijui nyota yako ilishikwa ikapelekwa Mombasa, nimeona wanawake wawili walibeba nyota yako huko kwenu, wamekushikilia hutaka uone pesa, ndio maana unateseka. Na wewe ungajiungamanisha na madhabahu ndio ufanikiwe. Wewe mwambie mwenzako, are you there? Muulize tena, are you there? Amekujibu aje? Sema amina. Si kila madhabahu unayaona unapaswa kutoa sadaka. Lazima uwe na mahali pako ambapo Mungu amekuweka na unapaamini. Sema amina. Na umefanya uchunguzi wa kiroho, umefanya research ya kutosha, ukajua kabisa madhabahu hii Mungu anahusika. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Niliona siku moja mtu fulani, unajua mapasta wale ambao wanatumika na nguvu za giza ambao sio watumishi wa Mungu. Unajua nasikia watu wakisema mapasta siku hizi wamekuwa wakora, naambia mapasta hawajakuwa wakora. Wale ambao unasikia ni mapasta wakora ni jina la kipasta wamejibandika, lakini wao original yao ni wakora. Lakini kuna mapasta ambao ni mapasta wameitwa na nani? Na Mungu. Sema amina. Nikaona kule Ghana, sijui pasta alikosana na mtu wake, na kwa sababu wanakuwa lazima, unajua hata kama hakuna siri ya watu wangapi? Watu wawili. Siri inakuwa ni ya mtu. Sasa ukishakuwa na mtu wa pili, hiyo sio siri tena. Kuna siku Mungu atafanya kitu mtakosana. Na unajua mtu asemagi mabaya yako hamjakosana. Hata mtu na bibi yake akikosana, utasikia bibi akisema mahala sijui hata na nundu hapa. Mbona hapo anakuambia wakati mwingine?
Tuseme amen. Yaani usije ukaroga ukapeana siri yako. Siku mtakosana ndio utajua hujui. Mwambie mwenzako nishakwambia siri yangu eh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pasta akakosana na mwenzake, labda akaenda serikalini kwenda kushtaki. Walipokuja wakachimba ile madhabahu na katapila, walikuta kwenye msingi wa nyumba kumetandazwa maiti za watu. Kwa hivyo madhabahu ile ilikuwa inaonyesha inafanya miujiza mikubwa, lakini imetolewa sacrifice kwa nani? Kwa shetani. Sasa wale ambao walitoa hizo sadaka zao wakajiungamanisha na hiyo madhabahu, tayari ni victim. Tuseme amen. Yesu, Biblia inasema si kila mahali utapaonapo utaenda na kutoa sadaka zako, lakini utatoa pale ambapo nimepachagua na kulikalisha jina langu. Sema amina. Je, una uhakika mahali ambapo ulitolea sadaka jina la Yesu kabisa ndio linafanya kazi original? Ama kwa sababu tu uliona mtumishi akiinua mikono watoto wanaanguka, nasema unaanza kukimbia na kutetemeka. No, usitembee na hisia, usitembee na msisimko. Kuwa mtulivu, ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Kwa hivyo kuna hatari ya kutoa sadaka kwa miungu usioifahamu, maana ile sadaka inakuwakilisha. Unamwambia ile yale madhabahu, ule Mungu ambaye anakuwa kwa hiyo madhabahu, sasa wewe ni wangu, sasa nimekukaribisha katika maisha yangu, unimulike mimi, nimejiunganisha na yeye, ni kama umefanya ndoa. Kwa hivyo zile pepo zitakuwa na authority juu yako, yaani madhabahu ina nguvu juu yako. Useme amen. Wakristo wamekuwa watu wa kutangatanga, watu wasiojielewa. Na ndio maana unatoa sadaka zingine hata hatujui za aina gani. Sijui za kuvunja madhabahu, sijui za kuvunja laana, kitu ambacho kwa Bible hakuna kitu kama hicho. Kama ni laana ilivunjwa na Yesu pale msalabani, kama ni madhabahu zinavunjwa, Yesu alifanyika laana ilibarikiwe. Sema amina. Alimwaga damu yake sacrifice ya kuondolea laana for free. Mwambie mwenzako for free. Katika Biblia nzima from Genesis to Revelation hakuna mahali Biblia inasema kwamba mtu atoe sadaka madhabahu ivunjwe. Hakuna mahali Biblia inasema mtu atoe sadaka laana iondolewe. Yesu alifanyika laana, akatolewa sacrifice, sadaka ambayo ni ukombozi kwenye maisha yetu. Sema amina. That's why kitabu cha First Peter chapter 1 verse 8 inasema hatukombolewi kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, lakini tunakombolewa katika damu ya Yesu Kristo isiyokuwa na mawaa, toka katika mienendo tuliyoipokea kwa mababa zetu. Sema amen. Amen. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako umetoa sadaka ngapi? Mimi kuna mwingine nimemwona kwenye Facebook leo analalamika sana, ni Mrwanda ameolewa na Mkenya. Kumbe bwana anapenda bibi yake sana, akampatia pini zote za benki yake. Alafu baadaye mume anakuja kushtuka, kumbe tayari mama ameshatoa pesa kwa banki, na ikiangaliwa kule alizituma, alizitransfer, zilienda kwa pasta 2,600,000. Alafu bwana anamuuliza mama, anamwambia hapana, wakati ulikuwa mgonjwa niliona nitoe sadaka ndio upone, ndio maana ulipona. Mimi hata nikiwa pasta na kunyonga. Unajua hujui. Sema amina. Tajipanga wewe mwenzako hapa. Yaani unakuwa unataka kutoa 2.6 million unaipeana kwa pasta. Alafu ukiangalia msururu hapo nyuma kuna mali ametuma 200,000, ingine 10,000, ingine 30,000. Hey! Mpaka unakuta messages zimeandikiwa mama, hey, Bwana Yesu asifiwe mwanangu. Hey, unajua wewe ni wa maana sana kwa hii kanisa. Mungu amekubariki namna unavyotoa. Na nimeona mzee wako nyota yake sijui imeshikiliwa wapi. Sijui nimeona mzee wako akiwa ni shetani amekaa kwa kicha yake sijui nini. Napenda kutabiriwa. Napenda kuambiwa nimeona nyoka kweli. Wewe umeokoka, nyoka imetoka wapi? Nyoka inamfuata asiyekuwa na Mungu. Sema amina.
Amen.
Ukiwa hauna Mungu 100% ujue kupigwa utapigwa tu. Who are you by the way? Mwambie mwenzako who are you by the way kama hujaokoka. Kama hujaokoka adui ana nguvu juu yako. Shetani ana nguvu juu yako. Mizimu ina nguvu juu yako. Kwa hivyo kama unaokoka na mguu mmoja kwa shetani, mguu mmoja kwa Mungu, uwe na uhakika 100% shetani hawezi kumshinda. Wanaomshinda shetani ni wale ambao wameshikana na Mungu vizuri. So useme amen. Bwana asifiwe.
Hivyo si kila mahali unapopaona unatoa sadaka. Na ndio maana unakuta wengine wameokoka lakini bado mizimu ya kwao iko na nguvu juu yao. Bado zile sadaka ambazo zilitolewa na wazazi wao bado zina nguvu juu yao, kwa sababu hawajajiconnect na Mungu vizuri, wako 50-50 kwa Mungu. Yesu akasema pepo likimtoka mtu haliendi mbali, linazunguka tu within. Litafuta mahali pasipokuwa na amani, litulie. Likikosa linarudi kuangalia ile nyumba yake, hiyo nyumba iko sawa. Alikuta Yesu aliondoka, imefagiwa, iko sawa. Anaenda anachukua mapepo wengine saba wabaya kuliko yeye mwenyewe. Sawa sana kitabu cha Matthew chapter 12 verse 43. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, jiangalie. Ujue ulipookoka uliescape shetani, usimrudie shetani. Kwa sababu shetani hakuachaji. Usije ukafikiria shetani alifika mahali akakusahau. Siku zote wakati ulipookoka kule kuzimu aliandika wanted man, anatafutwa. Kwa hivyo anywhere you go, shetani huwa anakumulika. Ndio maana kitabu cha First Peter chapter 5 verse 8 nasema muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu shetani kama mstaki wenu anazunguka zunguka duniani kote akitafuta mtu ammeze. Anakuta kama ni mstaki wetu, yani kiongozi wa mashtaka, anatafuta makosa kwake ndio apate uhalali wa kushambulia. Sema amina. Kwa hivyo ukitenda dhambi ama ufanye ukue mtu ambaye ni wajaro kwenye wokovu, uwe na uhakika 100% shetani anakulinda mara 7 mara 8 kuliko wale ambao wako duniani. Yaani wewe umeharibika kuliko mtu yuko duniani. Sema amina. Sasa shetani ana shida na wewe, atakutandika. Sasa wakati uliokoka mapepo ya kwenu yalikuacha. Kama yalikuwa milioni 1 yaweke times 7, ujue yatakuwa mangapi? Maana yakirudi inabidi kila pepo inatafuta wenzake 7. Hiyo ni mara 8. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako lala, hebu siku mwambie acha wewe kulala kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu pasta 25 kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nataka nikufundishe kitu na nikwambie tu mara moja uende nyumbani. Ujifanyie research uone ni wapi umekuwa ukitoa. Ule alitoa ndugu yangu mmoja alinichekesha siku moja. Aliniambia kuna siku moja alipenda pastor sana. Alikuwa anahubiri kwa redio vizuri. Akasikia mahubiri yake akafurahia. Na aliposikia mahubiri yake akafurahia, akasikia yule pastor alipomaliza akasema kama ungependa kusupport injili unaweza ukatuma pesa yako ili usupport injili. Yeye akafanya kutuma pesa. Lakini sio kama alituma ili abarikiwe, alisikia, alifurahia mahubiri yake. Kwa hivyo alikuwa na moyo safi. Yule pastor alipoona ile pesa, baadaye anampigia simu anamwambia nimeona kuna mtu ambaye anacheza na wewe. Sasa unaona ameona umetuma hela. Sasa ameona sasa wewe ndio utakuwa kiota cha kuchuma hela. Wengine hata kwenye simu zenu mnatumiwa message. Nilikuwa kwenye maombi, Mungu akanionyesha laini yako. Mtu mjinga anaenda kwenye simu anaanza kutuma hela. Wanaume mkikaa na wake zenu mwachunge sana. Hawa ndio mnafaa mwachunge kuliko kitu yoyote. Msiwaache kama vile Adamu aliacha bibi yake peke yake. Na sijui Adamu alienda kuongea na nani, na kulikuwa kuna mtu mwingine. Akaacha mke wake peke yake, ndio shetani akapata nafasi ya kufanyaje? Ya kuongea naye. Kaa karibu na mke wako vizuri. Ongele, mjali. Sasa mwanamke anapenda kupendwa, number 1. Number 2, anapenda kusikilizwa. Si kukaa karibu naye ni kutembea naye kila mahali, hapana. Namna unavyomuonyesha upendo, namna unavyomsikiliza, namna unavyomjali. Sema amina.
Amen.
Useme amen.
Amen.
Sasa ukisha kuwa na mke wako ukimwonyesha upendo, hata anapoona kitu kabla hajakifanya atakuwa na ule uhuru wa kushirikisha, sababu anajua unampenda. Sema amina. Lakini ukikaa mbali na mke wako, wewe ukitokea tu uko na wewe kurukia tu, unakaa kama kadume fulani kwenye nyumba, wewe unachapa haraka. Mke wako siku moja atashindwa kukueleza jambo. Wakati kashetani atamzunguka huko, ataona mahali pa kutolea shida yake ni wapi? Ni hapo, na anapotea haraka. Lakini akiwa na communication na mume wake, anakuwa hawezi fanya kitu haja communicate na mumewe. Sema amina. Kumbuka mama mmoja hapa kanisani siku moja alikutana na baba mmoja, mama mwingine, akamwambia twende nikupeleke mahali bwanako vile anateseka si kawaida. Twende nikupeleke mahali. Alikuwa hapa kanisani. Na bwanake ni mtu anapenda Mungu sana. Akamwambia twende nikupeleke mahali. Ukishaenda hapo mahali, kuna huyo mtu anapatikana, huyo nabii anapatikana tu siku ya Alhamisi peke yake. Ukifika tu hapo mume wako mambo yake yatafunguliwa. Yule mama akamfuata mume wake akamwambia nimeambiwa na mama fulani niende mahali fulani kwa sababu vile unateseka si kawaida. Huyo baba alikuwa na pesa zake zikaanza kufilisika. Unajua Mungu akikuita anaweza kupitisha kwenye mapito na imaanisha kwamba ni shetani. Sema amina. Anakufunza. Huyo ni mtu alikuwa ameitwa.
Sasa akaenda akamwambia bwana wake, aisee, mimi yule mama fulani ameniambia tuende mahali fulani, sasa si tuende. Mume wake akasema, mke wangu, sisi tumefundishwa neno, tuachane na shetani tufuate Yesu. Kwa sababu gani ilifanya mume mke aende kuongea na mume wake? Hiyo nyumba iko na communication. Ukitaka kuwini ndoa yako lazima kuwe na communication. Sema amina. Mwambie mwenzako lazima kuwe na mawasiliano. Halo. Sema amina. Kuna watu waga hawana mawasiliano wake zao. Hii nyumba hii ndio unaonaga tu mama amekaa na mume wake tu. Wengine wanakaa mbalimbali. Ndio wajaja watu na waume zao. Ndio, kumbe wewe umeacha. Nitakuwa naangalia kila Sunday, nitakuwa naangalia, na nitakuwa na wastuaga. Kiona mume amekaa huko na mke amekaa kule, nitamwambia wewe, mbona mnakaa kila mtu kivyake? Hata ndege wanawashinda. Wewe ushaona ndege akitembea watatu? Wanatembea wangapi? Na wanapigana mpaka kisi. Ama hujaiona? Tunarishana tu ambao wanaume watu ambao ni wanadamu waliopewa akili wamekuwa fake. Sema amina. Soma mchungaji.
Tasoma kama ilivyoandikwa Hesabu chapter 25 kuanzia verse 1.
Nasemaje basi?
Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu,
pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao.
waende sadakani,
Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori.
Sikiliza, ikawa Israeli wakajiungamanisha na Baali. Yaani kuna vitu vingine hata kukula, angalia sana. Ukijua familia yenu inafanya ibada, kuna vyakula vya kiibada, kuna ng'ombe ama mbuzi zinachinjwa kwa sababu ya ibada ya mila na desturi za kwenu. Stay away from there. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu zile vitu vimetolewa sadaka kwa mizimu ya kwao, unapovitumia tayari umekuwa connected. Mwambie mwenzako, where are you connected? Niko sawa? Hebu muulize tena nisikie kwa sauti kubwa. Yaani wewe unaenda tu unafakamia tu. Na unajua kabisa dhamiri yako inakwambia kabisa. Biblia imetufundisha vizuri. Ukialikwa na rafiki, akikualika ukule chakula, usiulize ulize kwa sababu ya dhamiri. Lakini ukigundua hizi vitu vimetolewa sadaka, usiguse. Sema amina. In case hukujua na hukuuliza, havitakudhuru. Sema amina. Lakini ikiwa unajua kabisa kwa familia yetu ina madhabahu na hizi vitu vinafanyika kwa sababu hii, usitumie. Ati kwa sababu napenda baba yako na mama yako. Biblia inasema kwamba mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, hamchukii mama yake, hamchukii ndugu yake na dada yake, hawezi akawa mwanafunzi wangu. Sasa niulize, Biblia inatuambiaje tuheshimu baba na mama? The same time inatuambia tuchukie. Haijatuambia tuwachukie katika mambo ya kimwili, lakini katika mambo ya kiimani. Kwa hivyo kama ni kimwili, nitacheka, nitakununulia nguo, nitakubaia gari, nitacheka nawe, lakini kwenye mambo ya imani hatuko pamoja. Sema amina. Niko tayari baba yangu anichukie, mama yangu anichukie kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Sema amina. Halo. Nasema tusikie mtumishi wa maendeleo.
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Hasira za Bwana zikawaka juu yao.
Verse 4. Kisha Bwana akamwambia Musa,
Achia tu hapo mtumishi, wataenda kumalizia wenyewe. Yaani hao watu walienda wakajiungamanisha na watu wa mataifa. Wakaanza kula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa Mungu huyo ambao umesikia ametajwa hapo. Wakajiungamanisha na hiyo madhabahu ya hiyo miungu kwa kula tu zile sadaka. Na kwanza Waisraeli wakati mwingine walikuwa wanafika mahali mpaka wanaanza kutolea miungu ya hayo mataifa sadaka. Wakasahau ya maagizo ya Mungu. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nyumbani, babangu akalete, wakawa wanapika nyama. Mamangu nampenda sana. Mamangu alikuwa hajaokoka. Chakula kimeletwa, yeye alikuwa anafikiri nitakula. Ukweli mimi singeweza kula kwa sababu najua. Mimi najua. Mamangu akaja akaniambia usile chakula. Hii chakula ni ya mizimu. Ni ile imetumwa na uko fulani. So unajua kuna pasta, kuna nyama zinachinjwa, kuna vile zinatengenezwa, alafu zinafungwa na zile zinaitwaje zile? Zile vitu vya migomba vile zimekauka.
Zinafungwa kwa standard fulani. Maana ndio usikule kitu. Babako anadanganya amenunua bucheri. Nini kule? Maana yake bado anataka kurudisha huko bali ishachomoka. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako ukitoka mahali toka.
Toka mahali
Usirudi tena. Tena. Unaweza kujiconnect na matatizo. Ndio maana unakuta Wakristo kanisani ananena kwa lugha hata miujiza anafanya, lakini kuna madhabahu inamtesa kwa sababu bado ameendelea kujiconnect, hajachomoka. Ukiamua kuacha dunia, acha dunia na mambo yake yote. Sema amina. Usifanye kitu kufurahisha baba yako na mama yako, fanya kitu kimfurahishe Mungu. Useme amen.
Amen.
Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo chapter 10 verse 34 ya kwamba sikuja kuleta amani duniani, na nilete upanga, kuja kumkosanisha mtu na baba yake na mama yake na ndugu yake na mkwe wake na watoto wake. Pamoja hizo katika imani. Yaani kwenye imani tusifuatane. Mambo mengine wewe ni baba yangu, lakini kwenye imani niache. Sema amina.
Amen.
Nichukie shauri yako. Hata Biblia imetuambia vizuri kwenye kitabu cha Luka chapter 21 ukianzia pale mstari wa 16 anasema ya kwamba utachukiwa na baba yako na mama yako, utachukiwa na ndugu zako, jamaa zako na marafiki kwa ajili ya jina langu, lakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, na kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Ndio maana ukiokoka mara ya kwanza, umempa Yesu maisha tu, unapata vita. Hey, ukienda kwa baba yako anakwambia, ati uliokoka, kujifanya tunakuhesabia siku. Ukienda kwa mama yako anakwambia, Baba yako anakwambia ati uliokoka. Ukisimama kwa imani, Biblia inasema hautapoteza hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Sasa ukisimamia imani yako strong, ndio Mungu anakuja anajidhihirisha. Wale wale ambao walikuwa wanakuchukiaga, hata ukiweka chakula mezani hawataruhusu, hawataomba kwa lugha yao, watakuita na kuambia achia fulani aombe. Wameshamuona Mungu wako.
Amen.
Asiseme amen. Kwa sababu Mungu haingii tu kwako na tulie, lakini analete udhihirisho, anajidhihirisha kwa watu kwamba yeye yuko ndani yako. Unatamka vitu vinafanyika mpaka wanashangaa. Sema amina.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba mambo yanatendeka, wanaona na macho yao. Kumbuka babangu akiniambia wewe umeshaokoka, niachie ndugu zako. Mambo ya kuja kuambia watu hapa, wewe niachie tu. Nikamwambia mimi natangaza kuanzia leo, wote huku nyumbani watampa Yesu maisha. Tunapoongea wote walimpa Yesu maisha. Maana sisi tumeokoka kwenye eneo ambalo limemilikiwa na dini moja Katoliki, huko hawajui dini nyingine. Na ukihubiri pale utafikiri labda ana hati miliki ya watu. Anatumaga makatekista na viongozi wa jumuiya waende waandike watu majina wakiwaona kwenye mkutano wa Injili. Unajua kuna watu wanafikiri wana hati miliki ya kumiliki watu. Mwambie mwenzako usikubali kumilikiwa hata na pastor kule.
Usikubali kumilikiwa na pastor.
Mwambie usikubali kumilikiwa hata na pastor kule.
Usikubali kumilikiwa
Wewe amini tu Mungu wake. Akienda kushoto wewe sepa. Useme amen.
Amen.
Mwambie mwenzako hata mimi ukiona nimekuhubiria nimekufundisha, ukija ukigundua jamaa ameanza kuchemka hapa, niombee. Ukiona inashindikana wewe kanyaga, usikubali kuanguka na mimi. Na mimi aanguke mtu hapa, watangoja sana. Mimi mpaka mbinguni kwa Baba. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako wewe unaenda mpaka wapi?
Naenda mpaka wapi?
Muulize, ama wewe ni wale unasemaga Yesu akikuja atajua kule nitaenda. Mtu hawezi kwenda safari asiyoijua. Nafsi yako inajua who are you. Huwezi kuwa ni mwizi unasema mimi si mwizi. Eti Yesu akija ndo atajua kama nitaenda jehanamu. You know yourself. Must ujue kule unakokwenda. So sema amen.
Amen.
Wangapi wanaamini Yesu akija sasa hivi wataenda mbinguni?
Amen.
Sure. Hebu angalia jirani yako ameinuaje mkono. Naona wanainua kwa nguvu kwa sababu wanasikia mimi nasema hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. You know yourself. Who are you? Sema amina.
Amen.
Sio nangoja Yesu akuje akwambie. Akasema wakaenda wakajiungamanisha na madhabahu ya Baali na Peori huyo. Hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Mungu akiwaka na hasira juu yako utabaki salama. Sema amina.
Amen.
Tumalizie kitabu cha angalia time hapa. Nataka nikuombee tuende nyumbani. Sema amina. Kitabu cha Korinto tuone wa pili sura ya 10 anza tu mstari wa 19. Second Corinthians chapter 10 verse 19. Sio kila chakula unapaswa kukula bwana. Sio kila nyama ukiona mahali unafaa kukula tu kwa sababu wewe mwenyewe dhamiri yako inakwambia wapo kwa wazazi wako wanajua kile kitu wanafanyaga. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama, Mungu awasaidie sana katika hiki kizazi cha manabii wa uongo wa mama wengi wa karne ya 8. Kila kitu akiambiwa anasema amen. Amen. Wakiambiwa pokea pesa kwenye pesa, wanainua simu eti pesa ingie. I receive it. I receive it. Mungu afanyage masika huko. Anasema tabariki kazi ya mikono yako. Ndio kanuni yake. Sema amina.
Amen.
Fanya. Mwambie mwenzako ukitaka pesa, fanya.
Taka pesa.
Mwambie usipofanya kazi, sijasikia sauti, utakuwa mwizi na tapeli.
Fanya kazi. Usipofanya kazi kwa mwizi.
Haya, soma tusikie.
Tasoma kama ilivyoandikwa 1 Corinthians chapter 10 verse 19.
Unasema nini, pastor?
Basi niseme nini?
Basi niseme nini?
Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu?
Kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu, Ama sanamu ya kwamba ni kitu?
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
Vitu vile wavitoavyo sadaka wanavitoa kwa mashetani, Wala si kwa Mungu.
wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Mimi sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Ni sana mtu kuna kanisani ameokoka alafu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anaenda anatoa sadaka. Yaani Mungu anakuwa na hasira na yeye kuliko chochote. Hakuna kitu Mungu anachochukia kama kwenda kwa mganga. Biblia inasema ukienda kwa mganga mpaka uzao wako wote umelaaniwa. Wangapi wamesoma maandiko? Nasema wazao walio katika kiuno chako wote wamefanyaje? Alafu inasema Mungu atakutenga na watu wako. Yaani utakuwa ni mtu tofauti wa kukimbiwa tu. Mtu yote ambaye amewahi kwenda kwa mganga amelaaniwa. Lakini anapokuja kwa Yesu kutubu na kumaanisha, Mungu anamsaidia. Lakini ukitubu vuguvugu, ni ile pia ule Bwana Yesu akupokea, alafu ukitoka kule nje unaenda kuiba. Unakuwa mwizi, mkora, mzinzi. Alafu unasema umeepuka mapepo ya kweli. Ndio yanakuja kwa force, full force. Wacha ile tunasema by fire by force, I command you in the name of Jesus. By fire by force. Sasa yanakuja by fire by forces. Sema amina. Mwambie wenzako hello.
Hello.
Uzuri wa kuwa na Mungu, ukishakuwa na Mungu, shetani hana nguvu juu ya hana na hana uwezo juu yako, sababu hati ya mashtaka iliyokushtaki imefutwa, hana authority tena juu yako. Aidha wewe ukaandike hati nyingine. Yaani Mkristo aliyeokoka, mchawi, mganga, devil worship hawana nguvu juu yake unless yeye mwenyewe afungue mlango. Anasema muwe na kiasi na mkesha. Hatuji kuomba kwa sababu tuna shida. Tunatafuta uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Sema amina. Shida tunazozikomandi zenyewe zikaondoka tu. Tukasema ninaamuru hii shida iondoke na inakutii. Amina.
Amen.
Shida ina masikio. Mwambie jirani yako shida ina masikio. Umaskini una masikio. Laana ina masikio. Magonjwa yana masikio. Utasa una masikio. Unawaambia mimi nikaa miaka 15 bila mtoto, nilikuwa nasema nitazaa. Sema amina.
Amen.
Ikawa inasikia tumbo la mke wangu linasikia. Namwambia mke wangu sijui utazaa, utazaa. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, tisa, wa 10, mpaka watu wananiangalia wananionea huruma. Siku moja nilikuja hapa nikaambia watu, msio mnanionea huruma wala msiniombee. Huwezi kuomba Mungu kuanzia January to December, January to December. Kwani Mungu asikiaje? Alisema tukishaomba tuamini tumeshapokea, nimeshakuwa yetu. Nikabaki na ahadi ya Mungu. Wewe Mungu ulisema tukiomba tumeamini. Kwa hivyo ninajua usipotenda una wakati wako. Mimi sikuombi tena. Si useme amen.
Amen.
Mimi nitakushukuru kwa kunipa watoto. That's why kila mahali nilikuwa nikisimama nasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, mimi mtumishi wa Mungu na mke wangu mrembo, nampiga kisi hata mbele ya watu. Nasema niko na watoto. Wanasema huyu jamaa na watoto. Siku nakuja kusema mtoto wangu wa kwanza wa miujiza nilimpata milioni 2001. Mtoto wangu wa kwanza wa miujiza nikampata 29 2016. Nakuja kushuhudia nasema nimepata mtoto wa miujiza, watu wanakumpata pasa, kumbe ulikuwa unasemaga uongo. Si ulikuwa unatuambia uko na mtoto? Naambia si ndio hawa. Tena natamka ni hawa. Si useme amen. Imani ni kuwa na uhakika na kitu ambacho hakipo. Unakuwa na uhakika, unakiamini, kinakuwa ni haki yako. Unakiconfess, kinatokea. Kama vile Mungu alisema dunia iwepo na ikawepo. Hakutegemea material. Kwa hivyo mtoto wa nyoka ni nani?
Nyoka.
Mwambie mwenzako huwa unakiri nini? Shida yenu wengine hapa mmejifanyaga mmeokoka, na ukimkuta kwa nyumba unasikia anaambia mke wake bloody fucking. Mimi nilienda mahali nikasikia mtu anaambia mke wake hivyo. Si mwingine anaambia mtoto wake.
Mwingine anaambia mke wake wewe ni malaya. Na akija kanisani Jumapili. Hale. Shetani anakuangalia. Wewe si best yangu. Alafu unajua unaposema hivyo, ile spirit inaumbika. Kinywa kina nguvu. Wakati unaposema hivyo, ndio maana Biblia inasema kwamba ukikosana mume wako usimwongelee mabaya. Ukikosana mke wako usimwongeleshe mabaya. Anasema apendaye kuona siku njema na kuona maisha yake ikiwa mazuri, achunge ulimi wake usinene mabaya. Kitabu cha First Peter chapter 3 from verse 10. Sema amina. Unaposema utaona, ni kweli ataona. Nani atapata shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mama amekaa na rafiki yake, rafiki yake anamwambia, mume wangu siku hizi amekuwa kama mbwa, sijui hata anambia afadhali wako ni mbwa, wako ni nyoka kabisa. Sasa ukifukuzwa, ukisema ni nyoka, hata kama ni pombe anakunywa, wakati anateremsha glasi moja hivi anaota mkia wa nyoka. Kwa sababu ni wewe uliumba. Na nyoka ikishaingia kwa nyumba haiwezi kaa na binadamu. Lazima binadamu afanyeje? Unaanza kusema ndoa yako imevunjika, kumbe ni wewe mwenyewe. Ukiona hata mzee wako anakutesa, sema ni mtume. Sema amina.
Amen.
Sema nina command kwa jina la nani? Anasema nimewapa ufunguo wa kufunga na kufungua. Hebu sema nina ufunguo. Anasema lolote utakalofunga duniani mbinguni imefanyaje? Utakalofunga mbinguni imefanyaje? Mbona unateseka? Funga. Sema nafunga hiyo ulevi kwa jina la nani? Sema amina.
Amen.
Nafunga huo utasa kwa jina la nani? Nafunga hiyo magonjwa kwa jina la nani? Sema amina.
Amen.
Are you believe it?
Amen.
Sure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijiungamanishe na madhabahu usiyoyajua.